Mimi hapo hapo unapofikiria na mimi najaribu kufikiria pia. Kama alikuwa na uwezo wa kutoa mahali shilingi milioni 1, kwa nini asingetoa kabla yule marehemu hajafariki?
Mm. Ndio, tuseme labda kosa na mwanamke kafariki, si ndio?
Mhm. Mhm.
Baada ya hapo ndugu zake wakadai pesa.
Mm.
Mahali wakapewa hiyo milioni 1.
Mm.
Sasa mahali wameshapewa, lakini bado wameng'ang'ania mwili, bado wanamsumbua marehemu.
Mm.
Shida iko wapi? Maana kama walikuwa wanataka mahali, mwanaume kashatoa mahali.
Baada ya mwanamke kufariki.
Ndio, ehe. Sasa bado ndugu wanang'ang'ania mwili.
Mhm.
Mi sioni changamoto iko wapi hapo.
Nikasema sisi vijana, maana na mimi nipo humo humo, sisi vijana yani tuna kama sijui ni imekuwa ni desturi au imekuwa ni tabia, watoto wa kike na wa kiume yani mnavutana tu, njoo tuishi,
Mm.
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 bila kutambulika kwa wazazi, na hizo ni hasira.
Hatuna pesa. Hatuna pesa.
Ukienda kujitambulisha, kwani ni lazima utoe pesa? Ni sisi wenyewe tunajiongeza kwamba sina pesa, sina pesa. Lakini je, kuna ambaye alojaribu kwenda kujitambulisha bila ya pesa?
Kwani Kahama,
Mm.
Mm.
moja kati ya tukio la kustaajabisha kidogo,
Mm.
Ndio.
Kahama pale pale mtaa mmoja unaitwa Majengo.
Mm.
Ah.
Kuna tukio moja limetokea, nikasema siwezi kuacha kushare na watu wa huku ili
Mhm.
Ndio.
kuweza kujua kwamba katika masuala mazima ya familia kuna vitu vingi sana vinatokea.
Mhm.
Mm.
Issue yenyewe ni kwamba kuna mtu alikuwa anaishi na mwanamke,
Mm.
Mm.
wameishi takriban miaka 6.
Ndio.
Miaka 6.
Siku zikaenda, siku zikarudi.
Mm.
Baada ya siku kwenda zikarudi, hatimaye Mungu akawa amemuita yule mja wake wa kike.
Ndio.
Alivyomuita, kwa bahati mbaya
Mm.
Yaani akafariki.
akafariki. Sasa kumbe ukiitwa unajua unaitwa kwenye utumishi gani?
Wito ni mwingi.
Unaenda kuitwa uende kuwa mama mchungaji?
Unaweza ukaitwa ukawa mchungaji, ukaitwa ukawa padri, ukaitwa ukawa sister.
Hapana. Ameitwa aende kutumika huko mbinguni,
Oh.
Mm.
nikiwa namaanisha kwamba akafariki dunia.
Ndio.
Mhm.
Ehe. Sasa baada ya kufariki dunia, ndugu zake wa mwanamke wakasema kwamba huyu mtu hawezi kuzikwa na mwanaume
Wa mwanamke. Mm. Alokuwa anaishi naye.
aliyekuwa anaishi naye, hawezi
Mm.
Mm.
kumzika wala hawezi kuzikwa kwao, kwa maana huyo mwanaume alikuwa hajatoa mahali,
Mm.
Okay.
Aise,
alikuwa hajamlipia, alikuwa anaishi naye bure.
sogea tuishi.
Sogea tuishi, wanapika na
Mm.
Miaka 6.
kupakua, miaka 6, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, anajilia vyake bure.
Mm. Aise. Mm.
Sasa siku zilivyofika, sasa hiyo kuzaa watoto, tulia kwanza, usinipeleke huko.
Wamezaa na watoto?
Mbona unawahi sana kuzaa watoto vipi? Wewe leti. Kwa hiyo wameishi huko bwana, nshu ilivyofika hivyo akapoteza maisha,
Mm.
Ndio.
Ndio.
wakawa wamegoma kuweza kwamba wewe mwanaume huwezi kumzika huyu mwanamke
Mm.
Mm.
kwa maana sio wa kwako. Ukitaka kumzika unapaswa kumlipia mahali.
Ndio.
Yeah.